Hello guys, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize na moja ya ujumbe ambao ameuandika kupitia ukurasa wa Hamisa Mobetto baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kuposti picha mbalimbali akiwa na shemeji wa taifa ambaye ni Kevin. Hamisa Mobetto bana ameweza kushare picha akiwa na mpenzi wake huyu Kevin na kuja kuandika moja ya caption safi kabisa akisema ya kwamba, hebu tuinukuu kwa ufupi tu, akikuja akasema kwamba leo nimemwandalia shemeji yenu breakfast kidogo, amekula alafu amekula tena, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kucheka. Sasa Harmonize baada ya kuona posti hiyo amekuja na kuandika moja ya komenti kupitia ukurasa huu wa Hamisa Mobetto, komenti ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kile alichokiandika Harmonize kupitia ukurasa huu wa Hamisa mwana wa Mobetto. Harmonize anasema kwamba nipo nipo sana, akaweka emoji za kulia. Ninayempenda nahisi kuna mtu anajifanya anampenda kunizidi, so nimekaa pale na mwangalia ataishia wapi, nianzie hapo hapo. Akaweka emoji za kucheka. Mnanijua familia, nikishapenda eti mimi huyu huyo. Naambiwa familia mnamjua Harmonize akishapenda, akishajimaliza Harmonize. Ndio maana Diamond Platnumz anakuambia kilichomponza fala kujifanya simba kumbe yeye ni swala, kuzama kwenye penzi uchwala baada ya kusaka miamala. Baada ya Harmonize kumpenda Kajala mwana wa Masanja, Diamond Platnumz akaona na yeye aweze kuimba moja ya mstari huo kwenye nyimbo ya Enjoy. Anakuambia familia, nikishapenda najua mnanijua vizuri. Kwa hiyo anamsubiria Kevin tu, anamsubiria Kevin tu, atakapoishia yeye ataanzia hapo hapo. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize akidai ya kwamba anamsubiria Hamisa Mobetto aachike kwa Kevin, yeye aingie. Sasa baada ya ujumbe huo Harmonize kuandika, wadau mbalimbali wamekuja akaandika maoni yao, na wewe nakusiandika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mzee wa long plan akianza hashindwi jamani, mzee wa long plan akianza hashindwi jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini ilikuwaje Mondi akasaidia hiki kibaka jamani, akaweka emoji za kucheka. Eti Diamond Platnumz, mdau huyu anakuuliza ilikuwaje mpaka ukamsaidia huyu kibaka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Makonde kama aliweza kufanya long plan ya Kajala akafanikiwa, sembuse Mobenga Malenji. Unaambiwa huyu Makonde kama aliweza kuifanya ile long plan ya Kajala ashindwe huyu kwa kweli, Mobenga Malenji tu. Akaweka emoji za kucheka. Anakuambia huyu hapa, huyu akaja akasema kwamba Harmonize anatafuta ugomvi wa kudumu na Mondi. Harmonize anatafuta ugomvi wa kudumu na Diamond Platnumz. Huyu hapa akaja akaandika mstari wa Diamond Platnumz wa nyimbo ya Enjoy akisema kwamba kilichomponza fala kujifanya simba, kumbe yeye ni swala, akazama kwenye penzi uchwala baada ya kusaka miamala. Oh, kilichomponza fala baada ya kujifanya simba, kumbe yeye ni swala, akazama kwenye penzi uchwala baada ya kusaka miamala. Moja ya mstari ambao ameutoa kwenye nyimbo ya Enjoy, akaja kukomenti kwenye ukurasa huu wa Mobenga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka aseme Hamisa. Huyu akasema Bongo Trending akamjibu akasema kwamba jiongeze basi jamani, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kopa kopa lililopasuka. Lakini huyu hapa wapi kasema anamsubiria Hamisa wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini kwani mpaka amtaje, webu jiongeze na wewe Mwajuma Komwe. Oh, hebu jiongeze na wewe Mwajuma Komwe. Lakini huyu hapa Editruda akasema wow, Bong Harmonize nakubali sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba hamna mtu wa kuja kuoa ng'ambo wa bongo, wabongo wenyewe mademu hawatutoshi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijui amekula nini huyu Harmonize, huwa simuelewi kabisa.
Lakini huyu hapa akasema kwamba ila Jeshi anajipaga matumaini na anafanikiwa, akiamua hata miaka 10 atakaa tu. Anakwambia Jeshi huwa anajipa matumaini na anafanikiwa hata miaka 10, hata miaka mingapi, ila kuna one day atafanikiwa tu hiki kitu ambacho anakisubiria. Muda ni hakimu mzuri sana. Harmonize nadhani huwa anajipa muda tu kwamba baada ya muda fulani naamini huyu atakuja kuwa wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nipo nimekaa pale na Harmonize, akaweka emoji ya tembo, akaweka emoji za kucheka, wanasubiria tu Hamisa aachike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuzagamuana nayo ni story jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Harmonize huwa ni cheese kweli. Hawa ndo wanafanya bangi izuiliwe. Oh. Hawa ndo wanafanya bangi izuiliwe jamani, sio kwa mhaho huu Harmonize. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, Moz Pipa presenter wako.